Maana yake kukimbia kwa Simba ni timu bado, unaungana mkono na hoja hii?
Sasa brother Salamba ni muono wake kwa kile ambacho amekisema yeye, na mimi ninamheshimu pia kwa mawazo yake yeye, unanipata vizuri. Kwa hiyo ukweli usiopingika, nilisema tangu zamani kitendo cha management ya Simba kusema wanajenga kikosi ni hoja dhaifu, kwa sababu Simba sio academy. Simba ilipofikia robo fainali sita ni timu ya kwenda kunyang'anya wachezaji na kuwaleta kwenye kikosi kwa ajili ya kuja kushindania makombe, na hoja hiyo ambayo ameileta Simba, na ndio maana imepelekea hata kusemekana kwa mdhamini mkuu kutaka kujiondoa ndani ya Simba Sports Club. Kwa nini? Moja kati ya matakwa ya mdhamini mkuu ni kuona kwamba anakwenda kudhamini timu ambayo ina uhakika wa kuchukua ubingwa, lakini ukiangalia mpaka dakika hii kwenye kipindi ambacho mdhamini huyu mkuu amekwepo pale, Simba imekwenda kushika mpaka nafasi ya tatu. Unanipata vizuri? Sasa je, aporomoshe hela ambazo mlikubaliana kule juu? Maana yake inakuwa ni hasara katika uendeshaji. Kwa hiyo kwenye hoja ambayo ameisema ina mashiko kwake yeye, lakini mimi naungana naye kwa sehemu. Ukweli usiopingika, si ndio? Young Africans ni bora kuliko Simba. Nilisema hata kama Young Africans imeondolewa ligi ya mabingwa barani Afrika, haimaanishi ligi kuu soka Tanzania bara ni timu ungaunga mwana, na ndio maana watu wamekula nyoya hapa. Unanipata vizuri? Kama wewe unajisifia upo kimataifa, lete timu uwanjani, lete timu uwanjani.
Sasa wao wanasema wamenyimwa stahiki zao na haki zao za msingi kufanya mazoezi.
Stahiki zao zipi?
Kufanya mazoezi.
Simba wanasema wamenyimwa stahiki zao za kufanya mazoezi, na wakati huo na wao wamevunja kanuni. Unapata vizuri? Maanake Simba wamekosa ile haki yao kwa sababu wao ndio wameanza kuvunja kanuni. Kanuni inasema toa taarifa kwa maafisa wa uwanja, toa taarifa kwa maafisa wa Young Africans, na hata ripoti ya kuahirisha mechi kwenye maelezo ya kamati inasema wazi, baada ya kupokea ripoti kwa maafisa, si ndio, imebaini kwamba Simba imevunja kanuni ya mawasiliano. Unadai haki gani sasa hapo? Yaani wewe kwa mtu unajiendea tu from nowhere, sio chooni pale.
Barua ya wazi ya Young Africans inasema kuna kipengele kutokana na mfululizo wa uvunjifu wa kushindwa kusimamia kanuni za ligi kuu.
Ndio.
Hivyo basi Yanga imekosa imani na kamati ya uendeshaji wa ligi kuu chini ya mwenyekiti wake Steven Nguto na katibu wa kamati hiyo Almas Kasongo.
Ndio.
Na wamefika mbali, wanasema wajiuzuru. Ukitizama kweli wanatakiwa wajiuzuru, na Young Africans ni sahihi kutoa kauli kama hii?
Young Africans ni mwanachama wa bodi. Kama ni mwanachama wa bodi, kwenye hiki ambacho amekisema Young Africans hawana imani na bodi ya ligi, wako sahihi asilimia 100. Young Africans iko sahihi asilimia 100 kusema haina imani na bodi ya ligi. Kwa nini? Ukiangalia sheria, amini kanuni ya 31, timu ambayo haijafika uwanjani ina maelezo yake. Cha kwanza, sawa, ni kupigwa faini ya shilingi milioni 5, mbili na nusu na kwenda bodi ya ligi, mbili na nusu na kwenda Yanga. Lakini pia kuna gharama sawa za maandalizi. Timu ambayo haikufika uwanjani inabidi husike kwenye kulipa. Kanuni sasa hiyo, unanipata vizuri? Kanuni nyingine inasema hapo hapo, kipengele kingine, timu ambayo haijafika uwanjani kikanuni inatakiwa kukatwa au kupokwa alama 15, sawa. Lakini timu kama haijafika uwanjani inatakiwa kukatwa alama 3 na pointi 3 zinaenda kwa timu ambayo imefika Kwa hiyo ukija ukijumlisha Simba, kama kweli kamati ingekuwa iko very serious, inajua wajibu wake, majukumu yake, Simba ilikuwa ina deserve kupokwa alama 18.
uwanjani. Ambokile, unataka kusema Tanzania mpira wetu unaendeshwa na ujamaa kuliko professionalism?
Ushikaji mwingi kuliko professionalism, uko sahihi. Yaani favoritism ni kubwa sana ambayo inakuja kutuharibia mpira wetu. Kwa sababu ilikuwa ni issue simple sana. Baada ya bodi ya ligi Simba kutoa waraka wao kwamba hawatoshiriki kwenye ile game, bodi ya ligi wao ibidi waseme mechi ipo kama kawaida, wala hakuna shida, wanasubiri muda wa mchezo. Yanga wameenda uwanjani kikanuni, hakuna shida, tunasubiri anakwenda kucheza na Simba, haijafika uwanjani, wanatulia ndani dakika ngapi? 30. Mwamuzi atamaliza kipenga, ataipa pointi 3 Young Africans. Baada ya hapo kamati inakuja na majibu kutokana na uhuni ambao umefanyika wa timu fulani kutofika uwanjani. Unanipata vizuri? Kwa mujibu wa kanuni ibara fulani, tunaipoka alama 15 timu fulani, tunaipoka alama 3 timu fulani kwa sababu ya 1, 2, 3. Na kiongozi aliyehusika kushinikiza mechi kutofanyika tunamfungia kwa mujibu wa kanuni miezi 12. Nazungumza kanuni, sio hisia. Huwezi kunielewa kama una changamoto za afya ya akili, na Milembe ipo kwa ajili ya watu.
Chama dispense.
Unanipata vizuri? Tutawapeleka mpaka chama dispensary, wala hakuna shida. Hapa nazungumzia issue ya kanuni sasa. Issue ya kanuni, utaki nenda bodi ya ligi, hiki ninachokisema utakutana nacho. Utaki njoo mimi nikupe kanuni ilivyo. Kwa ukiangalia kiuhalisia ni kwamba Simba Sports Club, kama bodi ya ligi ingeamua kutoa ufafanuzi ule ambao upo kwenye sheria na kanuni, Simba ilikuwa na deserve kupokwa alama 15. Simba ilikuwa na deserve kupokwa alama 3 za mechi ya Yanga kutofika uwanjani na faini juu. Sasa niwakumbushe Young Africans kwenye waraka wao. Kwenye waraka wao wameandika mambo matatu. Unanipata vizuri, lakini wamesahau jambo moja nyeti sana.
Sasa hapo ndo nawakumbusha wana Yanga
Nawakumbusha Young Africans, ikiwezekana pale wa edit, kwamba hawajaandika gharama za usumbufu, gharama za mchezo hawajaandika pale.
kutoka Afiki kwenda pale.
Inabidi waandike gharama za wese nini kufika mpaka Benjamin Mkapa, inabidi waandike. Hatuwezi tukapiga hatua kama tunaendekeza mambo ya favoritism kwenye ligi yetu, hatuwezi.
Ambokile, utapiga vipi gharama ikiwa bodi ya ligi ilitoa taarifa mapema kwamba mechi hakuna, ila Young Africans mpaka saa 1 wakafika uwanjani?
Sawa,
Ukitaka kuamini
sikiliza. Kitendo cha bodi ya ligi na kamati yake kusema mechi hakuna ni anguko la soka Tanzania. Unasemaje mechi hakuna wakati kanuni hujazitafsiri zinasema nini kwa tukio lile? Yaani ni bora ungesema mechi hakuna dakika chache kabla ya mchezo, aidha kuna mchezaji kafariki, daktari kafariki. Ngoja nikwambie, Barcelona kwenye mechi yao, mechi bado dakika 20, daktari wa Barcelona kafariki. Mechi imechezwa, imeahirishwa, kila mtu anajua, na ile imeahirishwa kikanuni na kisheria. Oya, sikiliza, kuna jambo hili hapa. Sasa tunakuja kwetu sisi, kulikuwa kuna haja gani ya kusema mechi imeahirishwa kwa sababu ambazo hazina kichwa wala mguu? Hivi usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, hata kama kikanuni, uruhusiwi kucheza mechi? Unaruhusiwa kucheza mechi. Sikiliza, Simba wameamua kuicheza hii mechi mapema, walijua. Yaani Simba walijua mapema hii mechi wanakwenda kupasuka, ima jua asubuhi, jioni, usiku wanafungwa. She, na hii mechi ilikuwa 7-0.
wito wako sasa 7-0.
7-0. Sasa unafanyaje?
Mbokile, uliwahi kusema Ambokile Simba na pila la Fadlu linanoga.
Sikiliza. Nisikilize. Baadhi ya wachezaji wa Simba walishaanza kujivunja kitambo.
Chefondo si aliumia
Nisiki kaumia wapi wewe? Kaumia wapi? Walishaanza kujivunja kitambo sana, na wengine walipanga kujivunja robo saa ya mchezo.
hizo mpya sasa.
Wakawambia sikilizeni, twendeni hivyo hivyo. Unanipata vizuri? Sawa, pre-match meeting wamefanya, wanatuenjoy. Ilikuwa ni sinema tu ile pale. Ile pale press conference ya makocha ilikuwa ni sinema tu.
Maana yake Ambokile Simba walikuwa wanajua wanachotaka kukifanya.
Simba alikuwa anajua na kanuni wanaifahamu. Na kuuliza wewe, Bravos ilikuja hapa kucheza na Simba, ilifanya mazoezi Benjamin Mkapa? Kwani mazoezi kufanya lazima ufanyie uwanja ule ule? Hakuna. Yanga ilicheza na Rivers United, ilifanya mazoezi? Mechi walicheza kucheza. Sasa Simba wameikimbia Yanga Afrika. She, wewe ile Yanga unapitia wapi? Na hakuna kitu ambacho Yanga walipanga kukifanya kupiga kwenye kichwa kama mechi hii hapa. Si bado napumua? Walipanga kupiga haswa.
Tungefundishana hapa adabu.
Baada ya hapo Young Africans waliwatafuta Simba mpaka Bunju.
Ndio.
Hili nalo ni tukio la kibusara. Mwenzako katulia anasubiri utaratibu wa bodi ya ligi na uchunguzi ufanyike, wewe unamfuata mpaka uwanjani kwake, nyumbani kwake. Hii ni busara pia Ambokile.
Mimi ambacho nachoweza kusema kwenye hii kampeni ya kumsaka Mai, hii kampeni ya kumsaka Mai, Yanga niwaambie iendelee.
Wamtafute popote alipo.
Wamtafute Mai popote alipo mpaka akamatike. Haya ni mambo ya kishamba. Waisake popote ilipo. Unaipata vizuri? Kwa nini? Bodi ya ligi. Leo tunaumiza vichwa. Jamani, kwa nini waamuzi wetu hawaeleweki? Kumbe bwana, mtoto wa nyoka ni nyoka bwana. Tazama ambacho kimetokea hiki. Sheria ziko wazi kabisa. Juve wanakwenda kutoa mchezaji, anachukua Ballon d'Or, wanakwenda kushushwa daraja Juventus. Unanipata vizuri? Dabi ya kwanza Afrika, Zamalek na Ahli. Zamalek haifiki uwanjani na pokwa alama ngapi? 3 na magoli 3. Simba ya nani? Ila kwa sababu bongo mahaba ni makubwa kuliko taaluma, ndio maana kutafsiri sheria hatujui.
Ambokile, ulishawahi kusema mashabiki wa Simba wana matatizo ya afya ya akili, hasa hawa wanaojiita mainfluencer.
Tunaogopana.
Na hivi sasa wametoka wazo, wamesema tunashukuru uongozi wetu kwa sababu tumechoka kuonewa. Vipi tatizo lao la afya ya akili linaendelea kuwepo kwa sababu wanaona wanaonewa, ndiyo maana imekuwa stahiki yao kutokubali mchezo kuchezwa?
Shabiki yoyote wa Simba ambaye anaunga mkono hoja hii tunampeleka chama dispensary kwa sababu ana changamoto. Haiwezekani. Yaani unaungaje hoja mbovu kama hii? Ndio maana nilisema niliwapa kazi washabiki wa Simba na wanachama. Timu yao kufuzu robo finali 5, waniambie wana mchezaji gani active ametoka timu moja kuja timu yao, aidha kaisha robo finali yuko pale? Hakuna. Unanipata vizuri? Hakuna. Maana yake nini? Hawa sio watu wa kuargue mambo ya msingi kwenye klabu yao. Haiwezekani. Sasa wewe unaunga mkono hoja mbovu kama hii? Hoja mbovu kama unaunga mkono hoja kweli?
Timu ya kuigwa bwana Isa.
Kama wanaendelea kuunga mkono hoja mambo ya ovyo namna hii, ubingwa utausikia kwenye bomba. Nakwambia ni kweli. Kama Simba wanaunga mkono hoja hii, ubingwa watausikia kwenye bomba, labda wapewe na kamati.
Nao Young Africans wamesema hawatocheza mchezo ambao ni nambari 188 wa ligi kuu hata ukipangwa siku nyingine yoyote.
Ndio.
Hii ni sawa pia?
Mimi nachoona ni kwamba Yanga wanataka kuwapima kamati wana maamuzi aina gani, na kuthibitishia hapa hii mechi wa kuruhusu ichezwe tena kwa hekima ni Rais Samia peke yake.
Sasa kama mechi kama hizi tunazipeleka kwa Rais Samia, kweli shirikisho litakuwa lina afya na bodi ya ligi?
Mmeshindwa kufanya kazi, tunafanyaje sasa? Manake hii mechi wa kuingilia kati ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Na wewe unaona ni sawa?
Utafanyaje sasa hapa hatuna watu sasa tunafanyaje? Manake sheria zipo. Eh bwana, fuateni sheria, hamtaki, mnaoneana aibu. Tufanyeje sasa sisi? Umenipata vizuri? Na hata Rais Samia penyewe naye akiingia inabidi tu atoe taarifa ya kinyele. Jamani, hebu fanyeni mnavyoweza basi, fanyeni mnavyoweza. Wakijua FIFA huko tunafungiwa ligi hapa.
Kama ya Kenya.
Unanipata vizuri? Kwa sababu mpira na serikali vitu vili tofauti. Licha kwa serikali ni mdau namba 1 wa michezo, lakini mashinikizo yakitoka tu huko she balaa. Kwa Rais Samia hii mechi, huu ndio muda wake sasa. Rais Samia wa kuweza kutoa hata tamko la kinyele chini kwa chini. Karia mwite, malizeni, acheni haya mambo. Ninachokiona ni busara na hekima itaendelea, lakini kiuhalisia lazima tujifunze kutafsiri sheria ambazo tunazo.
Wito wako sasa kwa bodi ya ligi na kamati ikiongozwa na Steve Nguto na mwenzie katibu mkuu Almas Kasongo, upi wito?
Wito wangu mimi kwa bodi ya ligi, kwanza wajiuzuru wote.
Unasema
Wote wajiuzuru kwa sababu wameshindwa kutafsiri sheria ambazo wanazo kwenye makabati yao, wanazo kwenye madokumenti yao. Sasa shehe, tuambie nini sasa? Yaani tuseme kwamba watuombe radhi au? Kwa sababu ukiangalia waraka wa kamati wenyewe haujaomba radhi wa Tanzania.
kujiuzulu ndo dawa.
Waingie watu wengine tuone nao watatufikisha wapi. Waingie watu wengine.
Hawa wameshindwa
Wameshindwa yeye, wameshindwa. Wameshindwa. Kwa sababu hii ni double standard. Mechi nyingine watoa adhabu, nyingine watoa. Kwa nini? Haiwezekani. Ndio yale yale Simba bila Yanga itacheza na nani? Tufuate sheria. Inasema nini? Tufuate sheria.
na Nimemsikia mmoja anasema Tanzania bila Simba timu gani itaigwa kwenye michuano ya
Ni mawazo mabovu sana. Ndio yale yale Simba na Yanga akijenga uwanja, si ndio? Benjamin Mkapa itakuwa na nani? Na waulize swali. Uwanja wa Wembley wanacheza kila siku. Sasa kwa sababu moja kati ya vyanzo vya mapato kwa klabu ni kuwa na uwanja wako wa nyumbani. Unanipata vizuri? Manake mimi nakwambia Simba Yanga tu akijenga uwanja wa shabiki 15,000 hawezi kujaza kila siku kulingana na maisha ya Watanzania. Hakuna Mtanzania ambaye anapenda kwenda uwanjani kila siku au ana uwezo wa kwenda uwanjani kila siku. Alizao wala wanajipanga. Ndio maana kuja kuona hata Simba na Yanga wanajaa kibao. Lakini kwenye mechi za kawaida Simba na Azam mechi uwanja ulijaa. Sasa kwa ni mawazo potofu kabisa. Tufike mahali vilabu vyetu vifuate sheria na kanuni ili kuunyosha mpira wetu ukae vizuri. Lakini kwa sababu ya favoritism na kuoneana haya ndo kama haya. Kwa wito wangu mimi ni kwa bodi ya ligi na kamati yake wote ivunjwe. Ndio maana nikamwambia mapema kamati ya maadili ilikuwa ina taarifa ilivuja kwamba Ally Kamwe anafungiwa miaka 2. Taarifa ile imetrend takribani siku 6 siku 5. Umeona kuna kiongozi yoyote wa kamati katoka hadharani na kusema jamani, kinachoendelea ni uvumi tu? Unanipata vizuri? Na yuko sahihi kutoka hadharani kukanseli taarifa. Unanipata vizuri kwamba taarifa hii sio sahihi. Wamekaa kimya, maana yake nini? Kamati ina shida. Mpaka leo hii inasemekana Ally Kamwe kafungiwa miaka 2. Sawa, toeni taarifa. Ally Kamwe mmemfuata kumoja, kasemaje? Hajapata barua yoyote. Kamati ishachafuliwa. Unanipata vizuri? Ndio maana nikasema moja kati ya majukumu ya PRO sio kuwa chawa tu. PRO kuhakikisha kwamba sio kuwa chawa, kuhakikisha kwamba taasisi yako unaidefend, taasisi yako unaipromote kwenye image bora kwa watu.
Moja kati ya majukumu.
Sasa yanatokea mambo kama haya, nenda kaulize, jamani, kamati hili jambo kweli au sio kweli? Mimi nikipigwa simu niseme nini? Hizi PRO za wapi hizi? Kwa sababu tumeshaendekeza njaa. Wanipata vizuri? Ndio maana mambo ya msingi tunashindwa kuyazingatia. TFF itokee inachafuliwa, Ndimbo akae kimya? Hapana. Lazima atoke hadharani I defend taasisi kwa sababu yeye ni PRO wa TFF. Bodi ya ligi inachafuliwa, si ndio? Boimanda lazima atoke nje aseme. Wanipata vizuri? Oya, kuna issue gani hapa? Huko nje kushachafuka. Taasisi inachafuliwa, ndio kazi halisi ya PRO. PRO sio kupeleka madokumenti tu kwa bosi, haiwezekani.
Kwa kumalizia sasa hapo, wito pia kwa CEO wa Simba Madam Zubeda, lakini kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu, upi kuelekea hichi walichokifanya na wewe umesema ni kosa?
Yani iko hivi, wale wote walijua Simba anafungwa.
Lakini Mangungu
Simba wote walijua wachomoe kwenye ile mechi. Na ndio maana wakakiuka kanuni ya kutoa taarifa kwa maofisa. Unanipata vizuri? Kwa hiyo walijua. Kikubwa nao, yani natamani kuona kwamba unaposema Simba Giant Africa, ugiant ndio ukweli. Yaani wewe giant unaogopa mechi za ligi kuu kweli? Giant.
kaogopa.
Giant maana yake tunategemea kwamba hata maarifa yako yamemachua.